Kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mgeja, ni mzee wa ni mmoja wa wazee katika kanda yetu hii ya Ziwa, lakini naishi mkoa wa Shinyanga. Na niseme tu kwamba sisi tumefika wakati wa kutoa ushauri hasa katika hili lililotokea hivi karibuni kati ya familia ya Baba wa Taifa na kijana Bwana Steve Nyerere ambaye ni mmoja wa waigizaji na wasanii maarufu nchini. Yamejitokeza mengi aliyozungumza Madaraka Nyerere kwa niaba ya familia ya Baba wa Taifa, akizungumzia kuhusu Bwana Steve Nyerere kuondoa jina na asitumie jina la Nyerere kwa sababu inawezekana kwamba familia wameamua hivyo. Sasa tulikuwa tukiomba kwamba wakae, sisi kama wazee ambao ni baadhi, tunaomba wakae kati ya familia ya Baba wa Taifa pamoja na Bwana Steve Nyerere, ili inawezekana wakikaa pamoja na Steve anaweza akatoa kwa nini anatumia sababu hiyo, lakini la msingi hapa kwamba jina la Baba wa Taifa ni linatumiwa na watu wengi. Tumeliona wako wakina Nyerere Msumbiji, ukienda Malawi, ukienda wapi, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa Kiafrika na alikuwa ni mwanaharakati, mwana mapinduzi wa Kiafrika. Sasa kulizuia lisitumike jina kwa kweli ni kutomtendea haki Bwana Steve Nyerere, kwa sababu tumeona na wasanii wengine wanaigiza sauti, wanaigiza kuvaa nywele, ndevu za Baba wa Taifa. Sasa itakuwaje? Kwa sababu Mwalimu Nyerere yeye ni baba wa taifa. Kwa hiyo kila Mtanzania huyu ni mzazi wetu, tuna haki ya kulitumia jina. Labda watueleze tu kwamba sababu ya msingi kwamba labda anaweza akawa anatumia vibaya jina hilo kwa ulaghai, kwa utapeli, labda kwa ubadilifu, lakini hajasema Madaraka sababu yoyote. Na sisi tunamfahamu kijana Steve ni kijana mwaminifu, kijana maarufu, kijana ambaye ana heshima zake nchini. Sasa mimi nilikuwa naomba ushauri kama mzee kwamba wakae familia ya Baba wa Taifa na huyu kijana wayazungumze kuliko kuanza kulumbana kwenye vyombo vya habari. Haileti afya na wala haileti heshima ya Baba wa Taifa.
Kwa majina naitwa Idrisa Hassan, ni kada wa CCM mkoa wa Mwanza. Mimi nimelipata hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mtoto kama yule kumwenzi Mwalimu ni swala la kawaida, kwa sababu Mwalimu unaweza ukamwenzi kwa namna yoyote ile, si kwa jina lake tu. Hata unaweza ukabuni na jamii ikakuelewa kwamba kitu fulani kinachoendana na Mwalimu kikaendana na jamii ikakuelewa. Hiyo moja. Pili, Steve Nyerere kulitumia jina la Nyerere amelitumia katika mikondo yote mitano ya marais waliokwisha kupita, akitumia jina hilo, na hakukuwa na mushkeli yote ndani ya familia wala jamii inayomzunguka au inapozunguka hilo jina. Hilo jina liko kila kona. Kwa hiyo sisi tumeshangaa kuliweka katika malumbano ya media. Madaraka ni mtu mzima, ni mtu mzima ambaye kwa busara zake yule kama mwanaye, kama kuna mushkeli wa kifamilia angeweza kumuita kijana yule. Yule kijana ni sawa na mtoto wake, angeweza kumuita akamuuliza, je, tumetoa hilo inakuwaje?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.